TBC.
Asante Usiachiwe kwa taarifa hiyo kutoka Mbeya. Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amemwagiza meneja wa kampuni ya simu ya TTCL mkoani Iringa kuhakikisha minara ya simu iliyojengwa na kampuni hiyo katika maeneo mbalimbali vijijini mkoani humo inawashwa na kuanza kufanya kazi ifikapo mwishoni mwa mwezi huu ili kurahisisha huduma za mawasiliano kwa wananchi. Profesa Mbarawa ametoa agizo hilo mkoani Iringa mara baada ya kutembelea minara mbalimbali ya simu ambayo ujenzi wake umekamilika na kutoa msisitizo kwa kampuni nyingine ambazo zimepewa mkataba wa kupeleka huduma ya mawasiliano vijijini kukamilisha kazi hiyo ifikapo mwishoni mwa mwezi huu. Taarifa ya Egidius Audax inafafanua zaidi.
Siku ya pili ya ziara ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa katika mkoa wa Iringa kukagua hali ya miundombinu ya barabara, mawasiliano pamoja na utendaji kazi wa taasisi zote zilizo chini ya wizara hiyo. Hapa ni katika ofisi za kampuni ya simu ya TTCL ambapo Waziri Mbarawa amekagua mitambo mbalimbali katika ofisi hizo na kuelezwa changamoto mbalimbali za mawasiliano zinazoukabili mkoa huo, jambo lililomlazimu kutoa agizo kwa kampuni za simu nchini zilizoingia mkataba na serikali kupeleka mawasiliano vijijini.
Kwa vile TTCL mtalipa fine kwa mfuko wa mawasiliano kwa wote, Airtel italipa fine, Tigo italipa fine, Vodacom italipa fine. Kila aliyeko hakumaliza kwa wakati lazima alipe fine. Watanzania tujifunze kuwa na nidhamu. Huwezi sema kitu unafanya baada ya miezi 6 ukajafanya baada ya miaka 6. Haikubaliki, nchi haitokwenda. Abile naika statement na narejea tena. Lazima tutapiga fine kwa kila aliyeko hakufanya kazi kwa wakati. Tumewapa muda wa kutosha zaidi ya mwaka mmoja uliopita, lakini bado kila mtu anakuambia mwezi wa 8, mwezi wa ngapi. Watanzania wanatuona sisi saa nyingine matapeli. Tunaahidi miaka mingi kutekeleza.
Meneja TTCL mkoa wa Iringa Mhandisi Ekael Manase amemweleza Waziri Mbarawa kuwa wanakabiliwa na changamoto ya kukatwa kwa mkongo wa taifa katika baadhi ya maeneo kunakosababishwa na baadhi ya makandarasi katika shughuli za ujenzi wa barabara.
Kabla ya kuanza kazi waliomba mafundi wapite wakawaonyeshe mahali ambapo mkongo unapita, na hilo lilifanyika, lakini bado ukataji umeendelea kutokea, na kila wanapokata inachukua muda mrefu kuunga na gharama kubwa. Na makubaliano kwamba wapelekewe.
Sasa nafikiri lazima tuweke utaratibu, sababu hiyo tutakuwa tunalalamika kila siku. Ninyi mkiwaita mnaonesha zile point ambazo upo mkongo, then na wao wana sign kwamba sisi tumeona point A, point B, point C ndio kwenye mkongo. Tunaona sign. Kama nataka nyinyi muhamishe, definitely mtahamisha. Kama anasema hamuhamishi pale, uko pale, namwambia hapa hamwezi kukata kwa sababu hamkuleta demand ya kuhamisha. Sasa wakikata, kama anajua uko pale, they should pay.
Katika hatua nyingine, Waziri Mbarawa ametembelea barabara ya Iringa hadi hifadhi ya taifa ya Ruaha yenye urefu wa kilomita 134 na kueleza nia ya serikali ya kuijenga barabara hiyo kwa kiwango cha lami.
Serikali yetu imejipanga kwa dhati kuhakikisha kwamba barabara hii itajengwa kwa kiwango cha lami. Na barabara hii itaanza kujengwa, tutaigawa kwenye awamu tatu, yani makundi matatu. Mkandarasi mmoja ataanzia hapa kama Mheshimiwa DC alivyosema, mwingine ataanzia kule na mwingine ataanzia sehemu nyingine, sababu hii barabara ina karibuni kilomita 135.
Akiwa katika ziara ya kukagua barabara hiyo, Waziri Mbarawa amesimamishwa mara kadhaa na wananchi wa vijiji vya Kidamali na Idodi kata ya Nzihi waliohitaji kupata ufafanuzi kuhusu ujenzi wa barabara hiyo. Kutoka mkoani Iringa, mimi ni Egidius Audax, TBC.